This is Workers' Prayer.
Good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
The verse says like this in Isaiah chapter 40,
Isaya sura ya 40
verse number 29.
mstari wa 29 inasema kama hivi:
It says like this: He gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength.
huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
The question is, who is the weak?
Swali ni hili, nani ambaye ni dhaifu?
Is the one who wants to give up.
Ni yule ambaye anataka kukata tamaa?
Is the one who face problems and they think God doesn't love them.
Ni yule anayepitia matatizo alafu anafikiria kwamba Mungu hampendi?
Is the one who allowed the bad thoughts to overcome them.
Ni yule anayeruhusu mawazo mabaya yamshinde?
Those who have challenges in their business, in their professional life, and they think of giving up.
Wale ambao wana matatizo kwenye biashara zao, kwenye taaluma zao na wanafikiria kukata tamaa.
Those that see things, they don't happen the time they want them,
Wale ambao hawaoni vitu vikitokea ambavyo wanavitaka
and they think of giving up.
na wanafikiria kukata tamaa.
The Bible says God wants to give these people strength.
Biblia inasema kwamba Mungu anataka kuwapatia nguvu hawa watu,
He wants to empower these people.
anataka kuwawezesha.
Maybe you are one of these people.
Pengine ni mmoja kati ya hawa watu,
Well, you wake up already, you don't have the strength to do anything.
umeamka tayari hauna nguvu ya kufanya chochote kile.
God wants to give you strength. Maybe you have been falling into your temptations.
Mungu anataka kupatia nguvu. Pengine umeanguka katika majaribu,
But in order for the weak to be helped,
lakini ili ule dhaifu asaidiwe,
must seek for help.
inabidi dhaifu atafute msaada.
Must come to say to God, God,
Inabidi uje kwa Mungu na umwambie Mungu,
I am weakened and I need your strength.
mimi ni dhaifu na nataka nguvu zako,
Because he gives strength.
kwa sababu yeye anawapa nguvu, na ndio maana inabidi uje kwake.
That's why you have to come to him. We have the service today
Tuna ibada leo
exactly for you to receive the strength of God,
ili wewe hakika upokee nguvu,
for you to come and seek the strength of God.
ili uje utafute nguvu ya Mungu.
That's the invitation for you today.
Huu ndio mwaliko kwako leo,
And together with that, we are going to show the videos of the warning of the end.
na tutakuonyesha video ya maonyo ya mwisho.
Now, let us take a short break. When we come back, let's pray for the workers.
Twende mapumziko mafupi, tukirudi tutaenda kufanya maombi ya wafanyakazi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
We are back now with the moment of prayer.
Vizuri, tumerudi na maombi ya wafanyakazi.
Close your eyes, please.
Funga macho yako tafadhali.
My God, the promise says you give power to the weak, and those who are weary, you increases their strength. My Lord, is a large number of people who they have been feeling the loss of strength, thinking of giving up when they are faced with challenges, thinking that you don't like them, that's why their prayers are not yet answered, facing temptations and falling into it. My God, we ask you that you may strengthen them. We ask you to strengthen them because challenges are there. They present themselves on each and every day, my God. And what we need is not just to pray for those challenges not to be there, is to seek for your strength. And that's why we ask you to strengthen your people as they go now to work. Bless all the workers, bless all the students, bless everybody who is taking part of this prayer. And also give them the strength to join us today in the services that we have. In Jesus Christ's name, be blessed and say amen.
If you have your water, you can drink it.
Kama una maji yako unaweza ukayanywa.
May God bless your day.
Mungu abariki siku yako ya leo na upokee mafanikio yako, na Mungu akutie nguvu,
Receive your success. And may God strengthen you. And don't forget to join us today.
na usisahau kuungana na sisi leo.
We have come to the end. May God bless you. Bye bye.
Tumefika mwisho na Mungu akubariki. Kwa heri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.